Yo, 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 what's up? Eddie Kyle Moreno 254 siku zote. Na leo nataka kuongelea kitu moja. Let's stop this victim mentality. Tuache kuwa victim mentality. Hii story ya kushinda tukisema ati sijui tunafaa kusave the boy child, sijui tunafaa kusave masculinity, sijui masculinity is under attack, sijui men, sijui are being attacked. Tuache victim mentality. The reality of the situation is, tangu dunia ianze, tangu the history of mankind, the life of a man has always been about struggle. It has always been about building value. Haijawahi kuwa rahisi. The life of a man is not about being easy. It is not about being happy all the time. You're going to feel like shit sometimes. It is normal. No, no. You're not going to be always happy. Vitu hazitakuwa zitaenda tu vile unataka always. So let us stop this victim mentality. Just because a random somebody online amekuita bro, kama amekuita wewe una future, ama ameona wewe hujiwezi, sasa ati unaweka hiyo victim mentality, unaanza sasa kusema, oh, men are being attacked, ati we need to save the boy child. From what? What are we saving boy child from? Boy child hana ngori. So tuache hii victim mentality. We focus on goals zako, focus na kujijenga. Haitajipa leo, inaweza jipa hata next year, miaka 5 zinakuja. Lakini as long as kuna kitu unafanya daily, kuna kitu una learn daily, una improve daily basis, hiyo ndio ina matter. Tuache victim mindset. Juu hii victim mindset ndio sasa inafanya watu wanakuwa na excuses. Hakuna mtu sasa anataka kuchangamka. Kila mtu atasema, oh, siku hizi boy child amekaliwa, hapati opportunities, oh, sijui nini. Unaona? So tuache hizi ma mindset za ufala. Hii narrative inapushiwa ati that we need to save men. Why, what are we saving men from? When have the men now become the victims? Since when? So tuache ufala, hiyo kitu inanikatia. Kila mtu anajiweza. Angalia wewe kenye uko nayo, strength yako ni gani, unaweza fanya nini. Focus na hiyo, wachana na weaknesses, wachana na social media pressure, wachana kujicompare na wasee wengine. Sasa nikianza kujicompare na Cristiano Ronaldo, siwezi fikia hiyo level. Mimi najua level yangu na najua kenye naweza work on. Unaona? Si ati nikae hapo nikifeel sad na time inasonga. Hiyo time yenye na feel sad ningekuwa nimefanya kitu, ningekuwa nimeenda gym, ningekuwa na learn skill, unacheki. So tuache victim mindset. Boy child does not need any saving. Boy child ako sawa. Nobody needs saving. Hakuna mtu anakuja kukusave. Hiyo ndio inafaa kuwa inapushiwa narrative. Nobody is coming to save you. Wewe ndio unaweza jitoa kwa ngori yenye uko, wewe ndio unaweza jitoa kwa hiyo shimo. Unaona, lazima kuwe tu na hiyo mindset. Ni wewe, solo new. Hakuna mtu mwingine anakuja kusave. Nani anakuja kusave? Unaona? So big up guys, wewe ni champion, wewe jua ni champion. Kama umeishi miaka yote kwa hii dunia, ujue ni winner. Unacheki? So that's the message. Tuache hii narrative ya ufala ati we need save. There's nobody who needs saving. Wewe pekee ndio unaweza jisave. Big up.